Wambea leo sijui mtaweka wapi sura zenu, kwa sababu Diamond Platnumz amejua kutumbua. Yaani amejua kutumbua kweli kweli, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wanafikiria pengine hakuna amani, hakuna furaha kwenye nyumba hii ya Mama Dangote, kisa tu ni Uncle Shamte, ama kuna namna Diamond Platnumz hamkubali Uncle Shamte, hampendi, anatamani ataondoke. Na kuna kipindi hizi stories zilivuma sana, kipindi ambacho hata Mama Dangote kuna vitu ambavyo alikuwa anaviandika kimafumbo mafumbo, mara hiki mara hiki, lakini baadaye tukaona kwamba Uncle Shamte ni kama yuko mbali na hii familia, alikuwa hapewi kipaumbele even na Mama Dangote, licha ya Uncle Shamte kutoonyesha tofauti yoyote, kwa sababu kwenye page yake alikuwa anaposti tu anaposti tu, jambo ambalo alikuwa anahisiwa kama kujipendekeza, kwa sababu taarifa hizo zilivuja ama kila sehemu kulikuwa na stori za namna hiyo. Kwa vyovyote vile, mtu ambaye anasemwa akionyesha ukaribu na familia ambayo anasemwa kwayo, lazima tu watu watahisi kama anajipendekeza ama ni vipi. Na asilimia kubwa ya watu waliamini zile taarifa, kwa sababu ilikuwa inasadikika kwamba Diamond Platnumz anamtimua ama anataka kumtimua ama pengine ameshamtimua Uncle Shamte, kwa sababu anamuona ni mtu ambaye anakula tu vya kwake pale, yaani tuseme anakula vitu vya watu alivyovikuta, kwa sababu pale Diamond Platnumz ni kama ndiye anamhudumia mama yake, licha ya mama yake kuwa na miradi kadha wa kadha ambayo anaisimamia, lakini kuna namna anamwezesha mama yake. Sasa mimi nikulishe wewe mama, nimlishe na mwanaume wako ambaye tu kakaa hapa. Lakini Uncle Shamte kuna wengi sana ambao hawakuwa wakifahamu kwamba ni mtu wa namna gani, anajishughulisha na nini, ama kuna vitu gani ambavyo anavifanya. Kuna siku alifanya interview ili kuondoa hizo dhana potofu katika fikra za watu, akasema kwamba yeye ana play part kuu, ana play part kama baba wa familia, licha ya kwamba familia aliyokuwa nayo ina pesa, lakini ni lazima aondoke. Ameacha pesa ya mboga, ameacha hela ya kula, anaithamini familia kwa sababu ana garage. Licha ya garage tumemwona ni mtu ambaye anafanya kazi za udalali ya viwanja, kwa hiyo si haba, kuna vijipesa ambavyo vinaingia hata kama si tajiri hivyo kama mke wake ama mtoto wa mke wake. Kwa wengi walikuwa wanafikiria Diamond Platnumz hayuko sawa na Uncle Shamte, lakini leo hii ametuthibitishia Diamond Platnumz kwamba yeye na Uncle Shamte ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao wanaelewana, ni watu ambao hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yao kibaya, na hata kama kilikuwepo basi kilikuwepo kipindi hiko, lakini kwa sasa hakuna kitu kama hiko. Yaani ni watu ambao wako sawa kabisa. Na haya si maneno yangu, bali ni maneno ya Diamond Platnumz katika harakati za kucomment kwenye page ya Uncle Shamte. Na ni kweli hata ukijaribu kufuatilia kwenye page hii hauwezi ukakutana na post nyingi za Diamond Platnumz akicomment kwa Uncle Shamte pale. Yaani hauwezi ukakutana na vitu kama hivyo. Na hii ndio sababu iliyopelekea watu wengi sana wajue kwamba kuna tofauti, sababu raha ya kupostiwa ukomenti, raha ya kufanya kitu fulani basi na yeye afanye, sababu hata Diamond si mtu ambaye anamposti Uncle Shamte kihivyo, unaelewa? Yaani kuna namna fulani hivi, kuna vitu ukiviangalia unaona kama ni kweli hivi amkubali, lakini ndo hivyo sasa. Hakutaka kuweka iko kitu hadharani, ama pengine tofauti zao zimeisha, na ndio maana amekuja kukifanya hiki kitu. Kila mmoja anafahamu kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 10 ni birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Naseeb Junior. Na hiyo ndio habari kubwa kweli kweli ambayo iko mtandaoni kwa sasa, na usishangae kila taarifa hapa ikakujia kuhusiana na hilo. Lakini ukiachana na birthday, kuna matukio mengi ambayo yametokea ndani ya birthday hiyo hiyo kumhusu Diamond, kuihusu familia na mambo mengine kama haya, na hiki ninachokizungumza kikiwa kimojawapo. Hapa Uncle Shamte amempost Diamond Platnumz. Amempost Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Naseeb Junior ambao kama ilivyokujuza wanasherehekea siku yao pamoja tarehe 2 ya mwezi wa 10. Sasa hapa Uncle Shamte alichokifanya, ameposti picha ya Diamond, lakini ameposti picha ya Naseeb Junior. Akaandika 2nd October ni siku yenu ya kuzaliwa, nawatakia heri na baraka ziwe tele tele zaidi ya hizi zilizopo. Mungu awatunze sana. Happy birthday to father and son. Yani aliweka hiyo caption hapo, aliandika kwamba tarehe 2 ni siku yenu ya kuzaliwa, nawatakia heri na baraka ziwe tele tele, yani zaidi ya hizi baraka zilizopo, na Mungu awatunze. Akamtagi pale Diamond pamoja na mtoto wake Naseeb Junior. Kitu ambacho kimepagawisha wengi ama kuona kama wengi Diamond Platnumz amepiga na kitu kizito ni hii comment ambayo Diamond Platnumz ameiachia mahali hapa. Alichokifanya Diamond Platnumz ni kumshukuru huyu anko wake kwa kumuishi, akaandika amin anko, kama vile ambavyo sisi tunamuita. Unafahamu ni mara chache sana hawa watu wanawaitaga baba zao wa kambo baba. Mara nyingi sana ni anko, ni anko, na ndio maana hata Zari huwa akiwatambulisha wale watoto wake kwa maboyfriend zake anawatambulisha anko. Kwa hiyo hata huku pia tumemwona Esma Platnumz nowadays akiwa karibu sana na huyu baba yake, kiasi cha watu kuhisi huenda kuna jambo, kwa sababu awali hakukuwako na kitu kama hiko. Ni kama tu yeye na kaka yake huyu Diamond Platnumz hawakuwa kabisa wakimpenda pengine, ama hawakuwa wakimuelewa Uncle Shamte katika familia yao. Lakini siku hizi tumemwona Esma alivyokuwa karibu, wanapostiana, wanakaa wanapiga story kama mtoto baba na mwana. Licha ya kwamba wengi wanakuwa wanasema hapana, Esma Platnumz hata kama ni baba wa kambo, lakini kuna kama unamvunjia heshima hivi kwa nguo unazozivaa na mambo mengine kama hayo. Lakini ukija kuangalia hiki ambacho amekifanya Diamond afu kuunganisha kile ambacho amekifanya Esma Platnumz, utagundua kwamba pengine watoto nao wamejirudi kwa baba yao. Kwa anko wao imebidi tu wampende, kwa sababu miaka ndio inazidi kwenda. Juzi aliweza kushare post hapa ya siku ya harusi yao kwamba ametimiza miaka mingapi? Miaka kadhaa kwenye ndoa yao. Aliweza kushare posti akimshukuru Mwenyezi Mungu tangu mwaka 2017. Ni miaka 5 ya ndoa yao. Maneno ni mengi lakini bado hapo. Sasa utaendelea tu kuwazushia maneno wakati wenyewe ndio hivyo sasa wanagombana, wanapatana, maisha mengine yanaendelea. Kwa Diamond Platnumz kitendo cha kucomment hapa, siwezi nikasema ni kwa mara ya kwanza, ila kama ilitokea siku nyingine basi ni muda kweli kweli. Yes, yani ni muda, kwa sababu vingi sana Uncle Shamte anavifanya kwa Diamond Platnumz. Haiwezi kapita wiki ama wiki mbili bila kumposti kwenye page yake. Iwe ni anamsupport kwenye show zake ama iwe anasupport wimbo ambao ameuachia. Diamond na Zuchu hawakauki kwenye page ya Uncle Shamte. Na kingine nilichokigundua ni kwamba Uncle Shamte anayapenda sana mahusiano ya Zuchu na Diamond, na anatamani siku moja aweze kufanya kitu. Anatamani mtoto wake huyu Diamond Platnumz aweze kuoa ama aweze kumuoa Zuchu. Kwa Diamond hapa amemshukuru anko wake, kaandika amin anko. Yes, yani amin anko. Uncle Shamte hapa kuna huyu alicomment hapa akasema alhamdulillah, leo ka comment baada ya sintomfahamu hiyo. Yani kwamba hata huyu ameshukuru ama ameshangaa kwamba Diamond Platnumz amecomment. Yaani amecomment, maana sintomfahamu ilikuwa ni kubwa kweli. Kwa kitendo cha Diamond kushusha comment hapa kumshukuru anko wake ambaye ni baba wa kambo, mume wa mama yake, kwa kumuishi birthday yeye na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, ni jambo ambalo wengi sana limewapendeza, lakini inaonyesha kwamba hawana tofauti, ni watu ambao wanaishi vizuri, ni watu ambao hivyo, na ndio maana tunamuona sasa hivi Uncle Shamte vile vile kwenye shughuli za kifamilia anatokea, anaongozana nao kama Zanzibar tulimuona, Morogoro bila shaka. Yes, kasoro kule tu South Africa ndo hakuweza kwenda kwenye birthday yake Tiffah, lakini sehemu nyingine nyingine hizi tunamuona. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mambo ni shwari, si kama vile ambavyo wengi wanafikiria. Comment nyingi sana zilishuka hapa. Yes, huyu hapa anasema uncle, unatuma tu lakini unajua mme mwenzio, happy birthday NJ. Mwingine akasema hapa, nilichokishangaa kwamba hajawahi hata kucomment posti zako, hata ukimposti yeye. Sasa sijui hii inaitwaje kitaalam. Kwa hiyo hapa akasema kwamba alichoshangaa kwamba hata kama unamposti huyo Diamond Platnumz hajawahi kucomment. Unajua na mtu anavyo comment ama anavyo repost kile kitu ambacho amemfanyia ni aina fulani hivi ya kukubali, kuelewa ama kupenda kile ambacho umefanyiwa. Na mtu aweze akafanya hiko kwa yule mtu ambaye anamchukia, bila shaka yule mtu ambaye anampenda. Yes, kwa hiyo kitendo cha ye Diamond kunyamazia comment ama kunyamazia posti anazopostiwa na Uncle Shamte ama chochote kile ni jambo ambalo wengi liliwatengenezea picha mbaya ama picha ambayo si nzuri kabisa. Ndio maana wanasema ninachoshangaa kwamba hajawahi hata kucomment kwenye posti zako ukimpostigi. Sasa sijui hii tuitweje kitaalam. Bila shaka hapa alikuwa bado hajagundua kama Diamond Platnumz amecomment kwenye hii page ama kwenye hii posti ya Uncle Shamte juu ya kumuishia ama kumtakia heri kwenye birthday yake. Kwa wengi waliweza kucomment hapa, wanasema Diamond kafanana mwanae, wengi wameweza kumuishi na mambo mengine kama hayo. Lakini kitendo cha yeye Mini kitendo cha yeye Diamond Platnumz kucomment hapa ni namna fulani imeonyesha kwamba watu wako sawa, si kile ambacho wengi wanakifikiria. Je, ulijua kwamba kuna siku linaweza likatokea jambo kama hili? Achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.